Kuna vijito vya maji vinakwenda kutiririka mwaka huu. Kuna vijito vya maji ya baraka vitatiririka kwenye maisha yako. Kuna vijito vya uzima vitatiririka juu yako. Na nataka nikwambie, hata kama ulikuwa na madeni sana, huu ni mwaka ambao madeni yako yatakwenda kuisha, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, anaenda kulipia madeni. Hujui utalipaje madeni yale. Nataka nimuombe Mungu akupe rehema. Nakumbuka kuna mtu mmoja niliwahi kumwombea hapa wakati naanza huduma, alikuwa na milioni 19 anadaiwa, hajui atazilipaje hizo hela. Nilipomwombea mimi sikuwa na fedha, lakini Mungu alifungua mlango. Mtumishi mmoja ambaye siwezi kumtaja leo
Yes.
aliweza kuguswa na kutoa fedha, sehemu ya fedha ile, na wengine kama watatu.
Hallelujah.
Baada ya hapo fedha zote akawa amelipa deni na akamwamini Yesu kwamba anaweza, lakini alikuwa kwenye manunguniko kwamba inawezekana Yesu hawezi.
Yes.
Kwa nini nimeomba muda mrefu hawezi? Sikiliza, Mungu wetu anaweza. Nataka Mungu afanye muujiza. Natamani kuona hata wewe unakaa kwenye nyumba yako. Natamani kuona hata wewe unajishuhudia na kiwanja. Natamani kuona biashara yako inaenda vizuri. Natamani kuona maisha yako yanasimama. Natamani kuona kama wakuolewa wanaolewa. Natamani wakuoa, wakuona wanaoa. Natamani kuona wanaofunga ndoa wafunge ndoa. Natamani kuona hizo baraka zikimiminika kwenye kanisa. Natamani kuona baraka zako zikiendelea. Natamani kuona wewe uliyekuwa unaugua unakuwa mzima katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Rabo saka rabo sika, endelea kuomba mwenyewe. Reka bosanta rabo sika, nataka nikuombee. Mungu anaenda kufanya jambo. Baba, naachilia neema kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Tazama Bwana mabwana mwenye uwezo wa ajabu, wewe unayetenda mambo makubwa ya ajabu, watoto wako wako mbele zako Bwana, wanahitaji matokeo mwaka huu, wanahitaji matokeo makubwa mwaka huu, wanahitaji baraka mwaka huu. Nami naamuru vijito vya maji, nami naamuru vijito vya maji, vijito vya maji ya uzima, vijito vya maji ya baraka, vijito vya maji ya kuinuliwa, vijito vya maji ya kufanikiwa, vijito vya maji ya kutajirishwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kaachilie kwa ajili ya watoto wako, kaachilie kwa ajili ya watoto wako, kaachilie kwa ajili ya watoto wako, kaachilie kwa ajili ya watoto wako. Bwana, inawezekana wengine wameishi mwaka jana kwa tabu, kwa vitisho vingi. Mwaka huu hawatatishiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hawatatishiwa tena. Hakuna kijana, hakuna mama, hakuna baba atakayeishi kwa vitisho, atakayeishi kwa hofu, kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza hata magonjwa, wale wote ambao walikuwa wanateseka na magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo natangaza kupona, natangaza uzima, natangaza afya njema, natangaza kuinuliwa, miradi ya biashara, wale wote ambao wanahitaji mtaji, Bwana watendee muujiza, Bwana wafanikishe, Bwana wainue, Bwana ni mwaka kutajirishwa. Sasa Bwana watajirishe, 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 maana wewe ni tajiri, wewe ni wa kila kitu, katika jina la Yesu Kristo. Zile fulemu ambazo wamezianzisha Bwana Yesu zikajae mali kuanzia sasa, kwa jina la Yesu.
Onekana Jehova katika kila
Wanaotaka kujenga wakajenge, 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 wakae kwenye nyumba zao.
weka Bwana
Wanataka kununua baskeli, wanataka kununua gari, wanataka kununua pikipiki, wanataka kupata usafiri, Bwana wafanikishe.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Wanayo madeni, Bwana walipie madeni. Fungua milango ya baraka. Huu ni mwaka kutokuwa na deni.
hata wale maadui Jehova watakaokuja
Bwana asante kwa sababu hakutakuwa na mtu anayedaiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, maombi
Baraka zako zitamiminika, baraka zako zitamiminika, baraka zako zitamiminika, baraka zako zitamiminika kwa jina la Yesu. Pokea baraka zako, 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 pokea baraka zako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baraka zako, baraka zako, baraka zako, baraka zako kwa jina la Yesu. Pokea baraka zako kwa mwaka huu. Uwe mwaka majibu, uwe mwaka majibu, uwe mwaka majibu katika familia yako, katika mipango yako, kwa jina la Yesu. Uwe mwaka majibu, uwe mwaka kufanikiwa, uwe mwaka kuinuliwa, uwe mwaka kuheshimiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Pokea mahitaji yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akakuheshimishe, Bwana akutendee, Bwana akukumbuke kwa jina la Yesu. Bwana akuheshimishe, Bwana akukumbuke, Bwana akutendee kwa jina la Yesu. Uwe mwaka baraka, uwe mwaka uzima, uwe mwaka ushindi, uwe mwaka kupokea, uwe mwaka kumiliki kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, uwe mwaka baraka kwako, uwe mwaka afya njema, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, uwe mwaka baraka, uwe mwaka kuinuliwa, uwe mwaka amani, uwe mwaka ushindi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Bwana akufanikishe, Bwana akutendee, Bwana akutendee, Bwana akutendee sasa na hitaji lako.
naomba peperusha sawasawa na yako.
Uwe mwaka baraka, uwe mwaka kufanikiwa, uwe mwaka kufanikiwa, uwe mwaka wa haki, uwe mwaka wa baraka. Pokea mahitaji yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mwaka wa majibu kwa jina la Yesu, uwe mwaka wa afya njema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu,
Uwe mwaka wa afya njema, uwe mwaka wa ulinzi, uwe mwaka wa ulinzi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mwaka wa baraka kwako kwa jina la Yesu, uwe mwaka wa kuinuliwa, uwe mwaka wa afya njema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mwaka wa baraka, uwe mwaka wa amani, uwe mwaka wa baraka, uwe mwaka wa kufanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe mwaka baraka, uwe mwaka wa ushindi, uwe mwaka wa kuinuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe mwaka baraka, uwe mwaka kuinuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe mwaka kuinuliwa, uwe mwaka wa ushuhuda kwa jina la Yesu, uwe mwaka baraka, uwe mwaka kuinuliwa, uwe mwaka wa ushuhuda kwa jina la Yesu, uwe mwaka baraka zako, uwe mwaka majibu ya baraka zako, ya mafanikio yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe mwaka kuheshimiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea baraka zako kwa jina la Yesu Kristo Bwana aliye hai. Asante Bwana kwa wema wako. Wewe ni mwaminifu wa Bwana mabwana. Ile roho ya magonjwa kwa jina la Yesu imeshindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna atakayezaa mtoto akapoteza mtoto. Huu ni mwaka ambao Bwana utakwenda kumilikisha watoto wako katika jina la Yesu. Watoto hawa hawatakufa bali wataishi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza hakuna atakayekufa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mmoja ataishi. Anayetengeneza magonjwa, anayetengeneza mauti itamrudia mwenyewe. Huu mwaka wa majibu, huu mwaka wa ushindi, huu mwaka kushinda, huu mwaka wa vita ya ushindi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna atakayeangamia kwa jina la Yesu Kristo, bali natangaza wachawi kwamba utaangamia, watakufa kwa jina la Yesu. Hawatatesa watu wa Mungu, hawatawaonea watu wa Mungu, hawatawaroga watu wa Mungu, hawatawafunga watu wa Mungu. Natangaza ushindi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Kila roho ya kushindwa nimeivunja, nimeiharibu, nimeivunja, nimeiharibu. Roho ya umaskini nimeikemea kwa jina la Yesu. Haitatesa maisha yetu, haitatesa maisha yetu, haitateka maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, nimeivunja katika jina la Yesu.
Natangaza uweza, natangaza ushindi, natangaza neema, natangaza kibali, natangaza kuinuliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Natangaza ushindi, natangaza neema, natangaza kibali kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, yes, katika jina la Yesu,
Iko neema juu ya watoto wako, iko neema juu ya watoto wako, iko baraka juu ya watoto wako, uko ushindi juu ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa wenye jina mwaka huu hautakuwepo.
jina la Yesu,
Kila ugonjwa wenye jina mwaka huu hautakuwepo.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina
Kila ugonjwa ulio na jina, hata usio na majina, hautakuwepo kwenye miili ya watu katika jina la Yesu Kristo. Bwana atakuwa upande wao, Bwana utawapigania, Bwana utawatetea, Bwana utaimarisha, utawachana maadui zao, utawapiga maadui zao, utawapasua maadui zao, utawaangamiza maadui zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vita ni vya kwako Bwana, tumetangaza sasa kwa jina la Yesu Kristo, vita ni vya kwako Bwana. Hakuna atakayeshindana na watumishi wako akashinda, maana Bwana utakuwa upande wetu, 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 maana Bwana utakuwa upande wetu.
Tunaharibu tunabomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naweza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Yesu jina la Yesu,
Na sisi tunatangaza hatutashirikiana na mashetani, tutashirikiana na wewe Mungu. Mungu utakuwa upande wetu katika jina la Yesu, na wewe Mungu utainuliwa, na wewe Mungu utaheshimiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu.
Asante Bwana kwa uwezo wako, asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana kwa uwezo wako, asante kwa kibali chako katika jina la Yesu Kristo.
Asante
Asante kwa ajili ya watoto wetu, watasoma, watafanikiwa, watasoma, watafaulu kwa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu,
Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya kichawi, kila nguvu ya magonjwa, kila nguvu ya mapepo tunavunja, tunaharibu, tunateketeza kwa jina la Yesu Kristo. Haitatenda kazi. Uwepo wako na nguvu zako zitatamalaki. Na Bwana tunaamini iko nguvu hata katika kanisa. Bwana, katika kanisa lako utaliinua na kulijaza, utaliinua kanisa lako, utaliongeza kanisa lako. Neema kwenye kanisa itaendelea kuwa kubwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani umeshindwa, huna mamlaka ya kushikilia watu wa Mungu, huna mamlaka ya kumiliki watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Achia watu wa Mungu, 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 achia roho zao, achia Bwana, achia roho zao, achia roho zao kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Rabo saka rabo sika. Reka bosaka rabo sika. Reka bosiki libokorobosaka.
Rena bosanta rabo sikiri bosika.
Yes.
Raka bosanta rabo sika rabo. Iko neema ya kuinuliwa. Iko neema ya kuinuliwa. Iko neema ya kuinuliwa katika jina la Yesu. Ria bosaka rabo sika. Kila atakapokanyaga watoto wako, kila atakapokanyaga watoto wako, miguu yao imebarikiwa, miguu yao itakuwa imebarikiwa kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na magonjwa ya miguu, hakuna atakayeteka miguu yake, hakuna atakayeteka akili yake, hakuna atakayeteka nafsi yake katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu tunaongozwa na wewe, na wewe ni Mungu wetu unayejibu maombi katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye hai. Amen.